إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Makuraish neema kubwa aliyowapa ya amani na kuamrisha kwa kusema falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, basi wamwabudu Mola mlezi wa hii nyumba Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi at'amahum min ju', Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaruzuku wakati wa kuwa walikuwa na njaa, wa amanahum min khawf, na akawaweka na amani kutokamana na khawf. Ibadallah, neema ya amani ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake. Ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utakuta mara nyingi yatukumbusha neema kama hii kwa sababu ya utukufu wa neema ya amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfurun. Je, hawaoni hao kuwa tumeijalia ardhi tukufu ya Makka kuwa na amani, na sehemu nyingine watu hunyakuliwa na kuvamiwa, lakini mji wa Makka ukabakia na amani. Afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfurun. Je, hao huamini batil na kukufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ile hofu waliokuwa nayo, akawapa badala yake neema ya amani ili wapate kumshukuru kwa kuwaambia subhanahu wa ta'ala, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas faawakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Awaambie masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kumbukeni mulipokuwa wachache muna hofu, mwaogopea msije mkanyakuliwa na maadui zenu. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mahala pazuri palipo na amani, nao ni mji wa Madina walipoguria. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia warazaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Kwa hiyo neema ya amani Ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotaja mara nyingi huitaja katika kitabu chake kuwakumbusha waja wake juu ya neema kama hii. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kuhusu watu wa Saba kuwa katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewabarikia nazo ni neema ya kuwa walikuwa wakisafiri safari zao layali wa ayaman aminin, usiku na mchana wakiwa katika hali ya amani, kuonesha utukufu wa amani. Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa ajalie mji wa Makka uwe ni mji wa amani, na hii ni kuonyesha uzito wa amani hata katika baina ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipoueleza mji wa Makka alisema, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nas, akaifanya nyumba ya Makka ni sehemu ambayo watu hukusanyika, wa amna, na akajaalia nyumba kama ile kukawa kuna amani. Waqala jalla wa ala faman dakhalahu kana amina, yoyote mwenye kuingia katika nyumba kama ile atakaa akiwa na amani. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha neema kubwa ambayo ni juu ya kila Muislamu kuihifadhi neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala leo ametupa, wakati ambapo sehemu nyingi katika hii ardhi wallahi watu watamani kuwa na amani hawaioni. Wayakfika minasharri sama'uhu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja mambo matatu ambayo ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akikupa katika siku yako. Neema ya kwanza ni uamke ukiwa na amani, hakuna hatari yoyote inayokukabili. Muafan fi jasadihi, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa afya katika mwili wako, huna maradhi na una chakula cha siku kama ile. Fakaannama hizat lahu dunya, mtu kama huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote na kupewa yeye. Kwa hivyo mojawapo katika nguzo za maisha mazuri katika huu ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku neema ya amani. Ibadallah, hii neema Allah subhanahu wa ta'ala amatuelekeza katika njia ambazo tukizifuata ataidumisha neema kama hii. Jambo la kwanza, kudumu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotupa ya amani. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza katika kumshukuru Na kuwa tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yoyote aliyotupa, basi neema kama ile ataizidisha. I'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Lakini ni wangapi katika wale wanaoshukuru neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tizama katika ahdi ya Uthman radhiyallahu anhu ardah, shahidu dar, ambaye aliuawa kwa dhulma ya Khawarij. Uthman radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake ilikuwa kila wanachokihitaji raia wakipata, radhiyallahu anhu wa ardah, mpaka wataja watu wa tarehe, alikuwa mmoja wao akienda katika Baitul Mal, akiondoka amejaziwa kile anachokihitaji, lakini akitoka usema Allahumma baddil, Allahumma ghayyir. Hawakushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama baada ya kuuawa Uthman radhiyallahu anhu wa ardha, ni mangapi katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amewapa watu wakati ule ambazo walizikosa. La in shakartum la azidannakum. Ni wangapi leo katika watu wakikaa katika vikao vyao ni madukuduku tu katika nyoyo zao wanaoyatoa kuzungumza vibaya viongozi na kuzungumza vibaya kabisa ile amani iliyoko, bali wengi watamani kuiondoa ile amani, imma kwa maneno, imma kwa vitendo, lakini wallahi hawajajua ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Ya laiti lau kama wangelimpata aliyekosa neema kama hii, kisha wakamsikia anavyosema. Ibadallah, katika njia za kudumisha amani, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutomshirikisha na chochote. Qala Allah ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea amani wale watakaomwabudu wasimshirikishe na chochote, amani ambayo imekamilika katika hii dunia na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ili kuipata amani ni sharti kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na chochote. Wannasu al-yawm yastathqilun min sama'i kalimati at-tauhid, wengine leo una uzito kusikia neno la tauhid likitajwa, wengine ukirihika wakisikia kila wakati walinganiwa katika tauhid, waliyadhu billah, wasijue kuwa ndio chanzo cha amani fi dunya wal akhirah. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu hii dini itakapoenea, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanami. Uislamu utaenea mpaka atakuwa msafiri akitoka Sanaa aelekea Hadramaut kwa amani iliyokuwa pale, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na pengine mbwa mwitu asije akavamia wanyama wake. Kwa hivyo Uislamu kuenea na tauhid kuenea ni amani, kinyume na wanavyofikiria wengi katika watu kuwa dini ya Uislamu ni dini ya kumwaga damu. La wallah, bali ni dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipoifikisha kulikuwa na amani. Ndiyo ukaona leo katika miji ambayo ina amani kabisa ni miji ambayo umeenea Uislamu sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu kubwa za amani, taallum almanhaj as-sahih, manhaj as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kusoma manhaj sahih, manhaj na mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim.
Sababu ya vijana leo kutoka na fikra za kukufurisha Waislamu, fikra za kuua bila sababu, ni kwa sababu ya kufahamu nusus za Qur'an na Sunna kwa ufahamu usiokuwa ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika wale walioingia katika majanga haya wamewacha mfumo na ufahamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi katika kila rakaa ya swala yetu kusoma suratul Fatiha, na ndani ya suratul Fatiha tusema ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, na wale walioneemeshwa Allah subhanahu wa ta'ala akawataja katika suratul Nisa, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Katika mitume aliyejuu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mtume wetu aliyetufundisha hii dini. Washuhada au wasiddiqin, aliyejuu ni sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, katika wakweli mbora baada ya mitume wa Allah radhiyallahu anhu wa ardhah. Washuhada wasalihin, na wote hao ukitaja masahaba wakiwa wako juu kabisa. Kwa hivyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi daima atuelekeze katika njia ya hawa. Kwa nini tusiwafuate katika kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwa ni isma kutokamana na kupotea katika njia iliyo sawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia iliyonyooka. Yoyote ambaye atatoka katika njia hii akafuata ufahamu asiokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ndiyo balaa mnazoziona katika mujtama, wal iyadhu billah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.